Na taarifa, ujumbe wa wakuu wa nchi na maafisa wakuu kutoka Afrika umefanya ziara nchini Ukraine leo kutafuta njia za kumaliza vita vya Urusi dhidi ya nchi hiyo na kuhakikisha ugavi wa chakula na mbolea kwa bara lao. Lakini mashambulizi ya ndege mjini Kiev wakati wa ziara yao yametoa ukumbusho wa changamoto wanayokabiliwa nayo. Milipuko isiyopungua miwili iliutikisa mji wa Kiev, lakini Meya Vitali Klitschko alisema ilisababishwa na mifumo ya ulinzi wa anga. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Ujumbe huo wa amani ukihusisha viongozi kutoka Afrika Kusini, Senegal, Zambia, Komoro na Misri umekutana na wawakilishi wa Wizara ya Ulinzi kabla ya mazungumzo yaliyopangwa baadaye leo na Rais Volodymyr Zelensky. Viongozi hao wanatazamiwa kukutana na Rais wa Urusi Vladimir Putin mjini St Petersburg siku ya Jumamosi, na wakati Kiev na Moscow zikichuana kuyashawishi mataifa ya ulimwengu wa tatu, wanaona fursa ya kupatanisha katika vita ambavyo vimeathiri nchi za Afrika kwa kuvuruga ugavi wa nafaka na chakula kingine. Viongozi hao wa Kiafrika wakiwemo marais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa na Senegal Macky Sall walianza ziara yao kwa kutembelea mji wa Bucha ulioko nje ya Kiev, ambako Ukraine inaishtumu Urusi kufanya mauaji, ubakaji na mateso wakati vikosi vyake vilipokalia mji huo. Wakiwa ndani ya kanisa la Mtakatifu Andrew la Bucha, viongozi hao walitazama onyesho la picha za kuogofya za miili iliyopatikana ikiwa imelala mitaani Machi mwaka jana, siku chache baada ya wanajeshi wa Urusi kufurushwa na vikosi vya Ukraine. Mamia ya raia walikusanywa na kuuawa kwa kupigwa risasi au kuchinjwa katika mji huo ambao jina lake limekuja kulinganishwa na maovu makubwa yaliyofanywa na vikosi vya Urusi katika vita vya karibu miezi 16 vilivyoanzishwa na Rais Putin nchini Ukraine. Rais Ramaphosa alimwambia mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine Andrew Kostin baada ya viongozi hao kuweka mishumaa ya kumbukumbu katika kituo cha kumbukumbu kilichopo nje ya kanisa kwamba kifo cha yeyote kinatupunguza sote. Naye Rais wa Zambia Hakainde Hichilema akaongeza kuwa lazima maisha ya watu wa Ukraine yalindwe kama ilivyo kwa watu wengine duniani.
Life is universal.
Maisha ni ya ulimwengu wote na lazima tulinde maisha.
And we must protect lives,
Maisha ya wa Ukraine, maisha ya Warusi, maisha ya ulimwengu.
Russian global lives.
Kukosekana kwa utulivu popote ni kutokuwa na utulivu kila mahali.
Protect lives. Focus on
Ubinadamu ni mmoja, hivyo basi lazima sote tuzingatie amani, usalama na utulivu na kujikita kwenye maendeleo.
instability anywhere, instability everywhere. Humanity is one. Must all focus on peace, security, drive development. Thank you.
Rasimu ya waraka ulioonekana na Reuters inasema lengo la ujumbe huo wa viongozi wa Afrika ni kukuza amani na kuhimiza pande husika kukubaliana na mchakato unaoongozwa na diplomasia. Mataifa ya Afrika yameathirika pakubwa na vita hivyo ambavyo vimeongeza mfumuko wa bei za vyakula na kuzidisha majanga ya njaa. Ziara ya viongozi hao imejiri wakati Ukraine imeanzisha kampeni kubwa ya mashambulizi kurejesha maeneo yanayokaliwa na vikosi vya Urusi mashariki na kusini mwa nchi hiyo, ambayo rais wa Urusi Vladimir Putin amesema haitafua dafu na kudai kuwa vikosi vya Ukraine vilikuwa vinapata hasara kubwa katika uwanja wa mapambano.